Karibu mtazamaji wa Breez Online TV katika kipindi maalum ambapo leo nimekutana na Mama Hilda Leba. Yeye ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, vile vile ni katibu msaidizi wa kamati ya maandalizi kuelekea PUGU Marathon. Ikumbuke kwamba Jimbo Kuu la Dar es Salaam imeandaa matembezi ya PUGU Marathon, mbio za PUGU Marathon, ambapo mwaka huu zitafanyika tarehe 18 mwezi wa 5 Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na mgeni rasmi anatazamiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Niko hapa pamoja na mama, yeye ataenda kutueleza sasa maandalizi kwa ujumla, yeye yapoje, yamefikiaje, yanaendaje, sisi kama waamini tuwe na shauku ipi katika kuelekea hilo. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
PUGU Marathon inakaribia, zimebakia siku 17 kuelekea katika siku yenyewe.
7.
Tueleze kama kamati, kama waandaji, ikoje, inaendeleaje?
Asante ndugu mtangazaji.
Sawa.
Tunamshukuru sana Mungu kwa neema hii na kibali ambacho anatupatia sisi waamini wa Katoliki kuitengeneza vizuri kituo chetu cha hija Pugu. Kamati yetu ya PUGU Marathon sasa hivi tumeungana kwa pamoja WAWATA pamoja na UWAKA. Lengo kuu kukitengeneza vizuri kituo chetu cha hija. Hivyo kamati imejipanga vizuri sana. Tunao vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya kusaidia uratibishaji wa kusajili watu. Wanatembea kwenye maparokia mbalimbali na kusajili. Pia tunavyo vipeperushi na mabango ambayo yamekaribia parokia, mpaka sasa karibia parokia 67 imeshachukua mabango pamoja na vipeperushi, lakini vinaendelea kusambazwa pia kwa maparokia yote ya jimbo la Dar es Salaam. Na tunawaomba matangazo haya yaendelee kutoka kila Dominika ili waamini wajitokeze kwa wingi na washiriki kwa wingi kwenye tukio letu hili. Lengo kuu ni kukifanya kituo chetu cha hija cha Pugu kiwe cha kisasa.
Sawa.
Kama ambavyo tumekuwa tukienda kwenye hija mbalimbali nje ya nchi. Tunatamani sasa wale ambao walikuwa wakienda nje ya nchi waje sasa hapa, waje Dar es Salaam, waje Pugu, wakutane, waje Tanzania, wakutane na mandhari nzuri yenye kuvutia katika kituo chetu cha hija pale Pugu.
Waje Pugu. Sawa. Waje Tanzania. Ndio. PUGU Marathon mwaka jana pia ilifanyika na baadhi kuna changamoto ambazo zilijitokeza.
Ndiyo.
Mmejipangaje katika kukabiliana na zile changamoto ambazo mara ya kwanza inawezekana ni kwa sababu ya ule ugeni, bado ni ugeni wa kuandaa matukio kubwa kama hili? Kama kamati mmejiandaje kukabiliana na changamoto hizo?
Safari hii tunataka kuweka vituo mbalimbali kwa dekania. Mwaka jana tulipokuwa tunakabidhi vifaa vya kukimbilia, vyote vilikuwa vinachukuliwa hapa parokia ya Mwenge.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kusanyiko lilikuwa kubwa sana, na kama unavyofahamu waamini na watu wengine wengi, yani wengi wanapenda kulipa zile dakika za mwisho mwisho.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta dakika zile za mwisho mwisho zinakuwa na mambo, vurugu zinakuwa nyingi. Lakini kwa kuzingatia hilo sasa hivi vikao tunavyovifanya tumeshirikisha mwenyekiti wa UWAKA dekania na mwenyekiti wa WAWATA dekania. Na wao tunawaomba wawe na rekodi ya waamini wao wote wa dekania yao ambao walijisajili na kulipia, ili siku kama wiki moja kabla vifaa vile visogezwe jirani. Yaani mwenyekiti wa WAWATA dekania pamoja na mwenyekiti wa UWAKA dekania tunapokutana kwenye vikao wanakuja kutuambia sisi kwenye dekania yetu tumesajili watu 100, na anatuonyesha na mfumo utaonyesha kweli wana 100, basi wanapewa vifaa vyao wakagawe kule ndani ya dekania yao.
Mpangilio wa mbio zenyewe, kwa maana ya kwamba katika mpangilio siku yenyewe upoje? Kwa maana kutakuwa na makundi tofauti tofauti, kutakuwa na makundi ya vijana, watoto, wazee na rika tofauti tofauti. Mpangilio nyie kama kamati mmepangaje katika kuhakikisha sasa watoto wanapata nafasi, vijana wanapata nafasi, na hata wale wazee ambao tayari wana nguvu nguvu kidogo wanaweza pia wakashiriki bila bughudha zozote zile?
Asante. Mfumo wetu wa usajili sasa hivi unajieleza, na wewe mwenyewe unayejisajili unachagua kwamba mimi uwezo wangu labda kukimbia kilomita 2, 3, 5, 10 mpaka 21. Kwa hiyo kadiri wewe ulivyojiandikisha, ulivyojisajili na ukachagua zile kilomita ambazo utakimbia au kutembea, ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo Kwanza tutakapokuwa tumefika pale Pugu, tutaanza mazoezi ya viungo, kupasha viungo. Watafanya mazoezi ya viungo. Baada ya mazoezi ya viungo yale, kundi la kwanza ambalo litaanza kuondoka kwenye kukimbia ni lile la kilomita 21 ambao wao wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo wao wataanza kuondoka, baadaye litafuata la kilomita 10, 5 na kumalizikia na hao wa kilomita 2.
Sawa, mtazamaji wa Breez Online TV, tumesikia maandalizi kuelekea PUGU Marathon, na wewe ambaye unasema una kisingizio cha kwamba nakaa nyumbani kwa kuwa sina kuna mbio tu za kilomita 21. Tumeambiwa kuna mbio za kuanzia kilomita 5 na angalizo ambalo nakupa mtazamaji wa Breez Online TV, ile siku kabla asubuhi kuelekea PUGU Marathon usijaribu kula kiporo wala dagaa, manake hivyo vitu si rafiki kabisa na mbio. Mama, tufungue ukurasa mwingine sasa. Umezungumzia kama kamati ya PUGU Marathon, tuzungumzie kama WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunajua wakina mama mkiwa na jambo lenu waga mnaga mbambamba. Sasa katika PUGU Marathon tutegemee nini? Tutegemee vile vile kama tunavyoonaga hata kwenye matukio yenu kuwazidi UWAKA, au kwa kuwa sasa swala la mbio ni la wanaume basi mnawachia tu UWAKA peke yao?
Kanisa ni familia, yani kanisa ni baba, mama na watoto. Kwa hiyo hili jambo si la UWAKA. Sasa tumeungana kwa pamoja, tunatengeneza kitu chetu kimoja kizuri. Kwa hiyo sisi kama WAWATA tumejipanga vizuri sana. Tumeanza kushirikisha kwanza uongozi wa dekania ambao tunashirikiana nao hata kwenye vikao vyetu, na wenyewe wanashusha chini sana kwenye dekania zao na parokia zao.
Sawa.
Na Dominika iliyopita tulikuwa tuna kikao na moja ya wapo ya agenda yetu ilikuwa ni hii PUGU Marathon. Kwa hiyo tumewaomba wamama kwanza wao viongozi wajisajili, wale watano watano kila parokia wao wajisajili. Na wakishajisajili, kwa sababu sasa sisi tunaelekea kwenye kuchoka, umri unasogea, tunatamani tuwe na watu ambao tunaenda nao sambamba kwenye utume wetu. Kwa hiyo tuliandaa WAWATA chipukizi. Tuna kundi kubwa la WAWATA chipukizi, kila parokia ina kundi kubwa tu, lakini tumetamani basi walau kila parokia itoe WAWATA chipukizi mmoja ikamlipia, lakini kama inawezekana kulipia hata 5, 10 na kuendelea inapendeza zaidi.
Ndio. Sawa. Lakini walau
Walau mmoja lazima alipiwe. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, na wamama wenye viti wa parokia yote taarifa hii wanayo. Tunaamini watakwenda kuwalipia WAWATA chipukizi kila mmoja ndani ya parokia. Manake wakilipiwa wote tuna WAWATA chipukizi sio chini ya 170 au 150 kama watapungua.
kwa hiyo sisi UWAKA chipukizi hatutokuwa wapweke siku hiyo.
Ehe, sasa tunawasubiri kwa hamu, tunatamani sasa tusikie UWAKA chipukizi wapo wanakuja.
Sawa sawa. Basi ndivyo maandalizi yanavyoendelea na ndivyo tulivyosikia kutoka kwa katibu msaidizi wa kamati ya PUGU Marathon ambaye pia ni katibu msaidizi wa WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam. Huu ni mfululizo wa mahojiano na matukio kuelekea katika siku ya PUGU Marathon. Sisi Breez Online TV tumejitolea kuwa machampion au tumejitolea kuwa wandakindaki, tumelivaa jambo hili la PUGU Marathon ipasavyo. Basi kumbuka wewe mtazamaji wa Breez Online TV kujisajili katika mbio hizi za PUGU Marathon kwa kutembelea tovuti ya www.jimbodaresalaam.com, kufungua ukurasa wa usajili, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unajaza taarifa zako katika ukurasa huo na kuwakilisha, utapokea ujumbe wako wenye namba ya kumbukumbu kwa ajili ya malipo. Na hatua ya tatu, kwa wale watakaotaka kuchangia bila kushiriki mbio, unabonyeza kitufe cha kuchangia, kisha jaza taarifa zako na kuwasilisha, utapokea ujumbe wako wenye namba ya kumbukumbu kwa ajili ya malipo. Na hii ni kwa mitandao yote pia ambao wanatumia pia kwa njia ya simu, kuna Tigo Pesa, Airtel Money, Vodacom au M-Pesa. Kwa hiyo wewe Mkatoliki na wewe ambaye pia si Mkatoliki unasikia kuhusiana na jambo hili la PUGU Marathon, tunakualika kushiriki katika tukio hili. Mama, mimi nikushukuru sana na niwatakie maandalizi mema kuelekea PUGU Marathon. Nadhani tutashuhudia surprise nyingi siku hiyo.
Amina. Asante sana, nashukuru tena.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Sawa.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.